القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما علمنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، معاشر الحاضرين, tuko kwenye tukio kubwa sana katika matukio yaliyopatikana kwa kiongozi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna tukio lolote linalomtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila huwa ni darasa kwa umma wake, ila huwa ni mafundisho kwa umma wake, ila huwa ni mwongozo kwa umma wake. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu matukio ya umma waliotangulia na mitume waliotangulia kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad kana fi qasasihim ibra, visa vya waliotangulia tukikuelezea huwa pana mazingatiwa, pana madarasa ndani yake yatakiwa muyasome. Kaifa ikiwa ni tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithatul Isra, tukio la safari ya Isra lilipatikana baada ya kufa ami yake Abu Talib na baada ya kufa mke wake Sayyidatuna Khadija. Kwa hiyo lilipatikana amul huzni, mwaka uliokuwa umetumikiwa kupewa jina mwaka wa huzni, kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameondokewa na ngome mbili ambazo ngome kama zile ndio zilikuwa kidhahiri zikimhifadhi, lakini hakika wama nasru illa min indillah. Na Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha kwamba wewe waona kwamba huyu Abu Talib ndiye anayekunusuru kaweza kuonesha Uislamu, kuwa huyu Khadija ndiye anayekunusuru kaweza ukauonesha Uislamu, lakini hakika la nusra anayekunusuru ni mimi. Baada ya kufiwa na Sayyidatuna Khadija na baada ya kufiwa na ami yake Abu Talib, alikumbukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila ni kuona kwamba hapa mimi sijafaulu, kwa nini sendi sehemu karibu hapa Taif kilomita 80, asa naweza nikawaelezea hawa, ikawa si watu wangu wakanikubalia hili langu ambalo kwamba mimi nataka kuelezea. Hapa twapata, ukikataliwa nyumbani mwako usife moyo, bora uwe uko kwenye haki. Si alama kupigwa nyumbani kuwa wewe uko kwenye haki. Alipigwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya Maka. Ila Mswahili hukwambia mteza kwao hutuzwa, lakini asituzwe ikiwa hafai kutuzwa. Na haya ndiyo makosa yanayokosekana haswa huku kwetu. Leo viongozi wangapi hufanya makosa, lakini kwamba ni jamaa yetu, ni dini yetu, ni minjadadina, ni kijana wa kwetu, aibe, anyang'anye, aharibu, sisi tutasimama tufanye na maandamano, hatutokubali adhalilishwe. La, sio mwongozo ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabu aliyoipata ndani ya Maka, dharubu, adhabu, kuteswa, kutengwa, akaona asa ende Taif kilomita 80 kutoka Maka, akawalingania.
Mpaka Taif, lakini jamaa walikuwa Makureishi wamepata habari, wakatuma wakuwatuma ili yuwaja huyo basi musimkubalie. Taif, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyapata makubwa zaidi. Afadhali Maka hakuyapata mambo aliyoyapata Taif. Taif, watu wa Taif waliwakilisha wahuni na mabarobaro, wampige kwa mawe, wamkosee heshima, wamkosee adabu. Wa fi'lan wajiwa na mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, badala nyinyi mkamfungulia nyumba zenu, badala nyinyi mkamfungulia nyoyo zenu, badala nyinyi mkamfungulia via zenu, nyinyi mwampiga mawe mtu kama huyu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasikitika sana kwa kitendo walokifanya watu wa Taif, akawa ameweka mikono, aogopa damu yake isianguke kwenye ardhi, kujua kwa Mwenyezi Mungu ana ghera na yeye hatokubali kuiona ile damu imetawanyika kwenye ardhi, asije akawaangamiza umma kama hawa. Zaid kuiona hali kama ile, akawa ametoa kitambara iwamfuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, una njia gani sasa wewe kuweza kurudi Maka? Maka wamekutoa, Maka wamekuudhi, Maka wamekutesa, na Taifu unaoitarajia ni hii imefikia, utarudi vipi wewe? Amwambia, wallahi inna Allaha la yansuru rusula, na kuwapia Mwenyezi Mungu atamnusuru mtume wake. Wewe hukupokewa, wewe umetolewa. Angalia thabati, thabati yatufundisha wewe ukiwa kwenye haki usibabaike na mawakifu, kuwa umekwenda mahali wazungumza na watu wamekukatalia, ukawa wewe sasa ushaingia na kibabaiko. Ni wengi sana mpaka huweza na yeye lile analolingania likamtia wasiwasi. Mwanzo wataka ujijenge imani kuwa wewe uko kwenye haki, anayekubali haki naikubali khairan lahu, na asiyekubali haki mimi mwenyewe naikubali hii haki. Haikumfanya Mtume arudi nyuma. Kwa nini nakataliwa? Maka nimetolewa, Madina na Taif sikukubaliwa. Je, hali hii niliyoambiwa mimi nitangaze sio haki? Je, Mwenyezi Mungu hako pamoja na mimi? La, ajua kwamba maadamu yeye ametumilizwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumnusuru. Jibrili aje amwambia, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu ameona mambo anakufanyia umati wako kukufanyia wewe na hawa malaika wa majabali, nimeambiwa uamrishe ili awamiminie haya majabali, jabali la upande huu na jabali la upande huu yashikane, wamalizike mara moja. Lakini angalia mawaqifu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hayashangazi wala hayastaajabishi baada ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe ni rahma, wewe hukutumilizwa ila kuwa ni rahma. Malaika wa majabali hawa wamekupiga kwa mawe, basi na wao tuangamize kwa mawe. Amwambia la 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 la, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. E Mola waongoza, ihdi qaumi, waongoze, hawanijui, hawajui nimewaletea nini. Vipi wewe umeenda kumwambia mtu kwa mnasihi mtu jambo la kheri hakukupiga, kwambia bwana, mimi sitaki stori zako, yule mpumbavu yule hawezi kukumtakabalia. Uko wapi wewe na Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun? Wewe hufai kurudishwa neno lako.
Wewe hufai kutukanwa, wewe hufai kutezwa shere. Alitukanwa bora zaidi yako wewe, alipigwa bora zaidi yako wewe, na neno alilotoka nalo Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema dua yake mashuhuri ambayo dua ina mafundisho makubwa sana, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati. Angalia, Allahumma, e Mola, inni ashku ilayka dha'fa quwwati, mimi nakushtakia wewe udhaifu wa nguvu zangu, mimi sina nguvu, wa qillata hilati, na uhodari wa mipangilio yangu, sina uhodari wa kupangilia mimi, ni uchache wa uhodari wangu katika kupangilia mipangilio. Wa hawani ala nnas, la ilaha illa Allah. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwasema maneno haya. Pengine wewe mara nyingi waisikia dua kama hii akisema wa hawani ala nnas. Unajua maana hawani ala nnas? Yani mimi kwa kutokuwa na kima kwa watu, sio kwa watu hawajui kima changu. Hawani ala nnas, mimi sina kima kwa watu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya. Hii ni dua sahihi, hii ni dua haina shaka. Mtume wazungumza maneno kama haya. Wewe vipi mtoto wako akiwa hakukuthamini? Vipi rafiki yako ikiwa hakukuthamini? Na wewe wajiona mwenyewe wastahiki kuthaminiwa. Kuna anaostahiki kuthaminiwa kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Kwani alikuwa hajui kama yeye ni bora kushinda viumbe wote? Ajua hilo, lakini wamwambia ya Rabbi, hawani ala nas, watu mimi kwa sina mtwevu kwa watu, sina qima. Ya Rabbal mustad'afin, anta rabbi, e Mola wa wanyonge, wewe ndiye Mola wangu. Ila man takiluni, wanitegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, ila sadiqin yatajahamuni. Katika riwaya nyingine, ila baidin yatajahamuni, rafiki anishambulie mimi. Am ila aduwin mallaktahu amri, au kwa adui wanitegemeza mimi adui ambao ni adui ukaniwekea jambo langu ukammilikisha yeye. Lakini hakika ya mambo ni yapi ya Rasulullah? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Haya yote ya kupigwa, ya kutukanwa, ya kushambuliwa, ya kutolewa, ikiwa haya si sababu ya wewe kukasirikia, fala ubali, mimi sijali. Sababu gani? Yeye watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya nidaa kama hii, baada ya kulingania dua kama hii, aliporudi Maka, Mwenyezi Mungu akamwandalia taslia, pumbazi, akamwandalia safari ya kumpumbaza na shida zote, ya kumwambia ya Muhammad, wewe wadhania kuwa sisi hatusikii dua yako? Akamwambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Yeye ndio alosikia dua yako, yeye ndio aliona tukio lako. Kwa hiyo sisi twakulipa wewe kwa kukupa safari kama hii. Isra ni kilima cha Kiarabu chenye maana ya asra. Asra ni kukipeleka kitu usiku, sara ni kwenda usiku. Waarabu wanamsemo wasema, wa fi sabahi yahmadu alqaumu sura, asubuhi wale waliosafiri usiku hunena si haba, tumeshamaliza. Wale ambao hawasafiri wao ndio huona bado salala, haya tuanza sasa. Isra hii ni safari ilikuwa kutoka Masjid al-Haram kwenda Masjid al-Aqsa. Kwa nini? Kwa nini Isra? Kuna masala ambayo kwamba sisi Waislamu tunajiuliza masala mengi sana. Kwa nini Waislamu twateswa? Kwa nini Waislamu twapokonywa miji yetu, twadhalilishwa kwenye miji yetu?
Twatawaliwa mali yetu, twakoseshwa uhuru wetu, ingawa alhamdulillah, hasa kama sisi tuabudu tutakavyo, fanya upendavyo, abudu kwa njia uijuavyo wewe, huingiliwi. Wenzetu wamekuwa waogopa hata kuingia misikitini, nasallallahu salama wal afia. Wako mii ya Kiislamu, wote ni Waislamu, lakini hakuna mahala wamekuwa wanakiogopa, wanapaogopa kama nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ukiingia waja wewe. Wewe alhamdulillah, msikitini huna hofu yoyote. Pengine wewe ukipatikana na jambo au kukitokea jambo, waona huna sehemu ambayo ni kinga mzuri kama msikiti. Suala kama hili, Al-Isra wal Mi'raj yatupa jibu. Safari ya Isra na Mi'raj yatupa jibu kwamba nyinyi Waislamu, jumla namna mnavyodhalilishwa, jumla namna mnavyoteswa, jumla namna mnavyonyanyaswa, mujue mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliteswa zaidi ya nyinyi mlivyoteswa, alinyanyaswa zaidi ya nyinyi mlivyonyanyaswa, alidhalilishwa zaidi ya nyinyi mlivyodhalilishwa. Lakini baada yake alifika sehemu ambayo kwamba hakuna awezao kufika. Mwenyezi Mungu akampa zawadi ya kumwambia subhana alladhi asra. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ameanza na kilima cha subhana. Kilima cha subhana kawaida ni kumaanisha litakalokuja lolote ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo kwamba lashangaza akili, ni jambo ambalo kwamba yatakiwa wewe ulitamani, kwa nini jambo hili lina umuhimu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyomchagulia mtume kuwa hakuna malipo ambayo kwamba na mapumbazi ambayo kwamba yastahiki ila amfanyie safari ya Isra, baadaye amfanyie safari ya Miraj. Kwa nini iwe safari ya Isra kisha ndiyo safari ya Miraj? Ilikuwa yawezekana lengo si safari ya Isra, lengo ni safari ya Miraj. Miraj ni kupanda, kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanda mpaka akafika katika wingu wa saba, mpaka katika Sidratul Muntaha kama ilivyokuja katika Qur'an. Kuna suala sasa wengine huulizana, je, ilikuwa ni kwa roho au ilikuwa ni kwa mwili? Bila shaka ukijua vipi alikanushwa utajua haiwezekani kuwa ni kwa roho. Hakuna anayekanusha roho. Mimi mwenyewe, lao mimi nikamwambia, mimi jana nimeenda Maka na alfajiri nimeswali hapa, nimeota nimekwenda Maka na alfajiri niko hapa, kuna mtu atanikanusha? Nikawaambia mimi jana nimeota nikaenda Maka nikatufu na nikarudi, kisha nikampitia rafiki yangu Amerika na alfajiri nimeswali hapa, kuna mtu atanikanusha? Kwa sababu kila mmoja ajua kusafiri kwa roho si jambo la kushangaza. Mpaka Makureshi walipokumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asalala, wewe umezidi, nahnu nadribu akbada al-ibili shahran, sisi twenda kwa ngamia mwezi kwenda mwezi kurudi, wewe wenda kwa usiku mmoja tu, usiku tena juz'an min al-layl, laylan juz'un min al-layl, usiku kipande katika usiku, hata si usiku mzima. Kwamba Mtume alikusudia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nilikwenda mimi kama Muhammad, haikwenda kama roho ya Muhammad. Na wengine hutoa istishhadi ya hadithi ya Nana Aisha ya kusema ma faraqani jasadu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sina hata usiku mmoja mimi nilikosa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamwambia kwanza, wewe huielewi tarehe kabisa. Aisha ni mke wa tisia, kuna masiku tisia manane Mtume alikuwa halali kwake. La kwanza. Pili, kuwa hujui tarehe kwamba Isra na Miraji ilikuwa ni Maka, Aisha aliolewa Madina. Kama ilikuwa Isra ilikuwa Madina, mumkin Haikubali akili watu wamkatalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka Sayyidina Abubakar akubali, mpaka aitwe As-Siddiq, ila ni kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, mimi kama Muhammad jana nilipelekwa safari ya Isra. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka ianze hii safari ya Isra ili liyatamahasa quluba almu'minin, kuzifanyia interview test. Je, nyinyi mwaweza mkamwamini kwa habari ya kuelezea hapa hapa duniani? Ikiwa wewe hutoweza kuamini habari ya duniani, utaweza kukubali habari ya mbinguni? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina yeye kuwa amelala, kwa riwaya tofauti nyingine yasema nyumbani kwa Ummi Hani, akajiwa na Jibrili akamwamsha mara kwanza, akaamka akarudi akalala. Alhasil mpaka alipoinuka akaja na kipando amekifunga kwenye Alkaaba. Kipando chenyewe kikawa ni buraki. Buraki huyu ni mnyama alikitumiliwa na mitume kumpanda katika safari zao. Buraki akafanya mati kubabaika alipokuwa mtume ataka kumpanda. Jibrili akamwambia, tulia, wallahi hujawahi kupandwa na mtu bora katika ulimwengu, wala hutopandwa na mtu kama huyo atakayekupanda leo. Buraki kusikia maneno kama yale, likamtoka kijasho chembamba kwa furaha. Hayawani pia ahisi furaha kupandwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakaondoka na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakapita sehemu ambayo kwamba Nabii Allah Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu, Turi Saina. Jibril akamwambia, anzil wasalli hahuna, shuka uswali hapa. Hapa papata ukisafiri ulizia sehemu tukufu, sehemu zenye tarehe katika Uislamu, sehemu anazozipenda Mwenyezi Mungu. Huyu ni Mtume Muhammad. Umuhimu wa mahala pa Musa. Musa ni nani kwa Mtume Muhammad? Muhammad ataka nini kwa Musa? Muhammad ataka baraka gani kwa Musa? Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha sisi ummati kwamba ingawa huyu Muhammad ni bora kushinda Musa, kwa hiyo na wewe ukisafiri tafuta sehemu ambazo kwamba zina tarehe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashuka akaswali, akimaliza akamwambia, umeniambia mimi nishuke niswali, hapa ni sehemu gani? Akamwambia, hapa ndiyo kwa mahala Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaondoka walipokwenda, akamwambia shuka uswali sehemu kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akashuka akaswali, akamwambia hapa ni mahala gani? Akamwambia hapa ni Baitul Laham, hapa ni mahala alipozaliwa ndugu yako Isa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akaondoka akapita kwenye kaburi ya Nabii Musa, akampitia Musa kwenye kaburi lake yuwasali. Hadithi kama ilivyokuwa kwenye Sahihi Muslim, anena marartu lailata usriya bi, hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, marartu lailata usriya bi ala akhi Musa inda qabrihi wa huwa yusalli inda al-katib al-ahmar law kuntu hunaka la araituka umuhu. Lau mimi nimempitia Musa siku nilipopelekwa Isra kwenye kaburi lake yuwasali, sehemu yenyewe inda al-katib al-ahmar, kwenye mtanga mwekundu. Lau mimi ningekuwa huko ningewaonesha nini sehemu hii ndio nimemuona. Hapa kuna swali, kwa nini kwanza katika hii safari wapitie hawa mitume wawili, Musa, Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa, kuonesha kwamba umati wako watakuwa na alaka sana na hawa yani wafuasi wa Musa na wafuasi wa Isa. Hawa ndio watu watakaokuwa patatu sana umati wako. Pili, kwa nini Isa mara moja, Nabii Allah Musa mara mbili? Kuonesha kuwa Wafuasi wa Nabii Allah Musa watakao kutupa shida zaidi sisi kuliko namna watakavyokutupa wafuasi wa Nabii Allah Isa. Na leo angalia, Banu Israila ndio wasumbuao ummati Muhammad. Kwa hiyo wewe usione tatizo wakitusumbua. Hii ni sunna Allah, Mwenyezi Mungu aliipanga na alimtanabahisha Mtume kuanzia siku ya Lailatul Isra kama leo, kukwambia wewe na kupitisha kwa Musa mara mbili, ujue kwamba hawa kaumu zake ndio kaumu watakaokuwapa tabu watu wako. Kwa hiyo watu wako wasipate tabu kuona wao hawapendelei kheri, ni wao waangalie namna gani watakufuata wewe. Lakini ikiwa wewe utakuwa wapigania kwa Mayahudi wasiwe ni wenye kuwatesa Waislamu, hiyo ni kazi ya bure. Huko ni kupingana na mabadi ya tarehe ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kenda safari yake akafika Baitul Maqdis. Alitanguliwa kusudi ende Baitul Maqdis kuonesha alama ya Baitul Maqdis na ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza wenyewe ule msikiti ulikiakuliwa Baitul Muqaddas, Masjid al-Aqsa, Baitul Muqaddas, iliitwa ile sehemu kwa Baitul Muqaddas liqudsi arwahihi, kwamba roho takatifu nyingi zimezikwa pale, mitume wengi wamekufa wakazikwa sehemu kama ile, ndio ikaitwa Baitul Muqaddas. Leo tunaita Baitul Maqdis, lakini asili yake ni Baitul Muqaddas, na ndio kibla cha mitume wote walikuwa wakiekelea katika swala zao, wakiekelea Baitul Muqaddas, mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa yeye hapendi kushirikiana na Mayahudi hata katika ibada, aona mimi naelekea na wao mwelekeo mmoja. Leo wewe taklidi zako, kuvaa kwako watakaovae kama wavaa kwa Mayahudi, kuchana kwako nywele na kukata watakaokata kama wakata kwa Mayahudi, kisha wewe ndio mkali akiwa wataka kushika jiwe mwanzo kumpiga askofu wa Kiislamu. Mtume alipokuwa hapendi kufanana na Mayahudi hata katika ibada, likamtia dhiki jambo la kufanya nini? Jambo la kuelekea Baitul Muqaddas, kuelekea Masjidul Aqsa. Ndio Mwenyezi Mungu kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Qibla wewe kwa kwamba wakipenda wewe wakiridhia, nao ni Makka, nao ni Al-Kaaba. Na hapa kuna wakfa, hapa kuna wakfa muhimu sana. Subirini wenye chakula. Hapa kuna wakfa muhimu sana, tukiona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitukia kushirikiana na Mayahudi katika kuelekea kibla, katika ibada. Kwa nini sisi tusherekee kwa kueleza tukio la Isra na Mi'raj? Je, Mtume aliweka darasa akaeleza Isra na Mi'raj? Maanake leo masikitiko kwamba watu hupinga hata hii kwamba Mtume hakufanya. Mimi nakubaliana na wewe, Mtume hakufanya, lakini nitaka nikueleze kitu kimoja ndugu yangu, usitukue kaida Mtume hakufanya haifai kufanya. Usitukue kaida Mtume hakufanya haifai kufanya. Hapa nimekwambia kuwa Mtume alikataa kushirikiana na Mayahudi katika masala gani? Ya kuelekea kibla kwenye sala pamoja. Lakini nakwambia kitu kimoja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Madina alikuta Mayahudi hufunga Tasua. Sikiliza vizuri hapa ndugu yangu, Mayahudi wafunga. Mtume huyu alikataa kuswali na Mayahudi kuelekea sehemu moja. Mtume huyu alikwenda akawakuta Mayahudi wafunga siku ya nini? Ya Tasua. Aulize, kwa nini kila ikifika mwezi 10 wafunga Ashura, kila ikifika Kusherehekea mtume wao aliokolewa na Firauni. Suala, je, kuna hadithi Nabii Allah Musa aliwaambia fungeni leo si tumeokolewa? Hakuna, hakuna. Kwa nini mtume aweze? Hawa wewe Mayahudi hutaki ufanane nao, kwa nini na yeye afunge na aseme kwamba lau huitu ila qabili la asumana tasua, lao na magari itakuwa hai na mimi nitaongezana siku moja. Wao si washerehekea siku moja, mimi nitazisherehekea mara ngapi? Mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka yeye sunna ya kusherehekea Tasua, aliikopi, ni ile kikopi paste. Ikiwa mtume amefaa kuwakopi Mayahudi, kuona Mayahudi wamecreate, si mtume wao wanawaambia. Taka tufahamu, hakuna hadithi hata ya Bunuwasi ya kunena kwamba Nabii Allah Musa aliwaambia umati wake fungeni basi leo kwa ajili sisi tumefanya nini? Tumeokolewa. Ni wao wa kile kizazi kilikumbuka kwamba wazazi wetu siku kama ya leo waliokolewa. Kwa hiyo sisi tunataka tusherehekee furaha kwamba siku kama hii wazee wetu walipata furaha, mtume wetu alipata furaha. Kuna furaha aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama furaha ya kwenda kuonana na Mola wake? Kwa hiyo wewe ukiketi na itikadi ya kuwa maadamu mtume hakusherehekea siku ya Isra na Miraji haifai, nakwambia mtume alisherehekea kwa kuwaigiza Mayahudi. Mayahudi hao yeye alikataa lengo la kutaka kibla kiwe ni Alkaaba, ni kwamba kwa nini mimi nifanane na Mayahudi katika kuswali? Twaswali sehemu moja, kwa nini wafunga sehemu siku moja? Kwa hiyo kaida iliyoko ni ikiwa jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amesema msifanye, hapo hufai, lakini hakukataza, ila ni kuambia kitu kimoja, hufai kusherehekea ila Rajabu, hapo makosa, si sherehe, fanya siku yote, lakini mimi mwenyewe nimechagua Rajabu, sawa, na wewe chagua siku nyingine, hakuna tatizo. Au wewe huoni hii kwamba ni furaha kwako wewe, maadamu alifurahika Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sababu kubwa ya kupelekwa safari ya Isra na Mi'raj ni taslia, ni kupumbazwa na makero aliyopata kwa kufa mke wake Khadija, huzuni aliyopata kwa kufa ami yake Abu Talib, maudhi aliyoudhiwa na nani? Na ummati wake alipokwenda Taif. Mwenyezi Mungu akamlipa safari kama hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafika Masjid al-Aqsa, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwenyezi Mungu alitaka amuoneshe aya zake. Alipoingia Masjid al-Aqsa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia kwamba huu ni msikiti, mimi naingia. Hakuingia kwamba huu ni msikiti, mimi nitakwenda kuulizwa, wewe huu msikiti uko vipi? Wajua kuna wewe wenda mahala na nataka kuja kumjulisha mtu mimi nimekwenda mahala, na kama huamini mimi nitakuelezea details kadhaa kadhaa kadhaa. Hapo utakwenda na utaamani. Wakati ni wa usiku, usiku wenyewe wa zamani, si sasa kwamba usiku mataa tena. Mtume ndio kupeleka pale kwenda kuangalia msikiti. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyiwa mitume wote. Jibrili akamwambia haya, tangulia uwasalishe. Akawasalisha mitume wote. Huyu mtume kama huyu hana nafasi ya kuangalia mlango uko vipi, dirisha liko vipi, kibla kiko vipi. Yeye ile furaha ya kupambana na wale mitume ikawa imemchukua, hana haja ya kujua msikiti. Ni wengi wamekwenda Maka hawajui ule msikiti wa Maka una uzuri gani, una upana gani. Yeye ndio mpeleka ni yale yapatikanao ndani ya msikiti wa Maka. Hii ndiyo ilikuwa safari ya Isra toka Masjid al-Haram kupelekwa Masjid al-Aqsa. Lengo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuambia sisi nyinyi Waislamu namna utakavyoishi humu msikiti, uyue una alaka Wewe watukuza Maka, ni haki yako kila siku ukiomba uombe ya Rabbi nusrataka limasjidi al-Aqsa, sababu msikiti kama huona Mwenyezi Mungu ameuonesha alaka, ametuonesha alaka kubwa baina Masjidi al-Harami ila al-Masjidi al-Aqsa. Na ndio mmoja katika ile misikiti aliyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba la tushaddu rihal illa ila thalathati masajida, hufai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuadhimisha msikiti ila misikiti hii mitatu. Na iko riwaya imethubutu yasema la tushaddu rihalu lisalati, haifai kwenda kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuswali msikiti fulani ila kwa ajili ya kwenda kuswali katika misikiti hii mitatu, Masjidi al-Haram wa masjidi hadha. Mtume anasema na msikiti wangu huu na msikiti wa Masjidi al-Aqsa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungia safari ya Mi'raj, kupanda kwenda mbinguni. Safari ya Mi'raj ilianza Masjid al-Aqsa. Kwa nini sianze Masjid al-Haram? Je, Masjid al-Aqsa pako karibu zaidi na mbinguni? Je, Masjid al-Haram pako mbali? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama tulivyoeleza mwanzo, ana malengo alikuwa ayataka yapatikane utokaji wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili nyinyi binadamu, mimi nawaelezea matukio ya duniani. Je, mwaweza kuamini nguvu ya Mwenyezi Mungu duniani kabla ya kwenda kuelezea nguvu ya akhera? Na hapa yatuonesha kwamba utakapokulielezea jambo lolote, anza kwa jambo dogo, kisha ndo kubwa. Sio kwamba ukia tumwambie pia basi mimi nimeanza hilo kuko na hili chini yake, anza la chini, baadaye ndio ufanye nini, uende la juu. Ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akirudi asiseme jamaa, jana mimi nilikwenda mbinguni. Jamaa, mimi jana nilikwenda Baitul Maqdis. Ah, mashallah, tukukubali haya, mashallah. Ah, kwenda Baitul Maqdis kwako jambo la kutezo hilo. Wewe hata kama mbinguni ukitoka lakini wewe ukiambia mimi jana nilikwenda Baitul Maqdis, salal, hayo mimi nakwambia tena kwenda mbinguni. Wewe baruka salala na kushika mikono na kupiga zigelegele, haya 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 haya, jamani, haya leo Muhammad imefika koma. Yaani huyu ameenda Baitul Maqdis jana na leo alfajiri uko kwetu. Ah, Muhammad sasa hapa amepitisha kiasi, sina haja tena kukuelezea. Kwa hiyo wewe ikiwa mtu atakataa kuelezea adhabu ya kaburi, una haja kumwelezea adhabu za huko, kumwambia basi kuna na huko mbinguni, huko kuna na moto wa jahannam. Je, hakubali hapa paonapo? Kwa hiyo huwa huna haja tena kuna kuelezea mbele. Kwa hiyo uslubi yatuonesha kwamba ukitaka kuelezea jambo, angalia al-akhaf, lile dogo, kisha ndio uende al-amthal fal-amthal, kubwa kubwa kidogo. Usimwanzie mtu ikawa kisha wewe umhukumu huyo amepinga yote. Mwambie basi wewe sikuelezea mambo, wewe umemwelezea jambo dogo tu, sijui kama nimuelezea makubwa angekuwaje. Safari ya kutoka Mi'raj ya Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipandishwa uwingu wa kwanza. Na siku zote kaida, safari yoyote hutegemea kile chombo unachosafiri nacho, kuwa aksia. Ikiwa wewe utaondoka hapa kwenda Nairobi na basikeli, bila shaka masafa utakayoyachukua sio yule atakayekwenda na Honda, na atakayekwenda na Honda sio atakayekwenda na lori. Wewe basi yapime kila kile chombo kikiwa na nguvu, na ile safari huwa haraka zaidi. Unapoambiwa wewe bwana ule usafiri kama jini, utaiwa basi unaweza kwenda Nairobi na kurudi hapo Wajua nguvu ya jini hushinda nguvu ya nani? Ya binadamu. Huwa asi. Sasa wewe fikiria, hili ni safari, nguvu aliyoitumia ni yeye mwenyewe Allah jalla jalaluhu. Tasawwar wewe unaweza kumpa nguvu kiasi gani? Kwa hiyo juz'an min al-layli kwa Mwenyezi Mungu hata ni muda mrefu sana, sababu kwanza nataka ujue wakati ni wake yeye na nguvu ni yake yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kenda na Jibrili, akifika uwingu wa kwanza, fastaftaha Jibril, Jibrili akataka kufunguliwa. Kwa nini anajulikana iwaja? Kwa nini milango isifunguliwe? Kawaida kufunguliwa mlango ni kupewa heshima kubwa kuliko ukija ukaona ile milango imefunguliwa na kosa, sijui nani ameingia mwezi wako. Milango haikifungwa milango bwana, mpaka nikija mimi ndo ninafunguliwa. Unaona, kuna ile fahari kujua hakuna yoyote ameweza kuingia mpaka nilipokuja mimi ndo ikafunguliwa. Kadhalika yatuonesha fastaftaha Jibril, Jibril akataka kufunguliwa. Jibril ndo bwana wa mbinguni, bwana wa malaika. Kwa nini ataka kufunguliwa? Yatuonesha, yatufundisha sisi kwamba wewe hata kama ni kwako, ukipiga simu ukienda kumefungwa, ukitaka kufunguliwa tena, mimi nimewaambia wale walikuwa wanayo habari kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iwaja, kwa sababu walimuona Jibril akiteremka. Kwa nini? Kwa sababu kutaka kuonesha kwamba wewe hata kama ni kwako ni uzuri utake kufunguliwa pale kwako. Pili, wale waliokuwa wakifungua walikimuuliza, umekuja na nani? Mwambie nimekuja na Muhammad. Wakamuuliza, aw ursila ilaina, ametumilizwa kwetu sisi? Angalia watu wanapoona raha, watamani awe ametumilizwa kwa wao na wao ni malaika. La yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaonana na Nabii Allah Adam katika uwingu wa kwanza. Kwa nini iwe Adam uwingu wa kwanza? Kuonesha umuhimu wa baba kwa mtoto, sababu Adam ndiye Abul Bashar, ndiyo baba wa viumbe wote, kuonesha alama muhimu sana ya baba kwa mtoto. Leo kuna watu wasikitika kuwa mababa zao wamepata mababa hawana senti, wamepata mababa hawana elimu, wamepata mababa hawana akili, wamepata mababa warengo warengo. Lakini lao wangejua ile neema kuwa ana baba, ile neema kama ile la yushtara bimali. Wallahi, lao mtu amiliki mali, amiliki majumba, amiliki kula mumtalakati, lakini lao ukamuuliza anta ibnu man, akawa hajui pa kujibu, huyo amekosa, hana faida. Ukimuuliza wewe mtoto wa nani, hajui ajielezee, sema mi fulani, jamaa mtaani waniita fulani. Babako nani? Hai, hana pahala pa kujinasibisha, huyo yuwasikitisha sana. Na wewe ukiona huna chochote, lakini ikawa una mahala waweza kunasibisha nako, shukuru, shukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na furahia kwamba kwa neema kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe ukawa una mzazi. Wengi leo wasikitika, sema afadhali kama sikuwa na baba. Hujui neema ya kunasibishwa na baba. Waulizeni wale watu ambao kwamba mbele za watu wakikaa wakiwa wataja, sema mimi ni fulani, mimi fulani, na wewe wasikitika kama mtu amebadilika sura. Kuna mtu ukimuuliza kama hana baba, wewe babako nani? Ni kama umemvua nguo mbele za watu. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wewe maana kupambana na huyu babako Adam, huyu alitolewa nyumbani kwao. Nyumbani kwa Adam ni peponi. Adam alikuwa peponi, akatolewa akaitwa.
Mwenyezi Mungu alimtangulia aonane na mitume maalumu, si mitume yote alionana nayo mbinguni, na kila mtume ilikuwa kuna darasa. Alionana na Nabii Allah Adam, lengo lilikuwa ni hilo. Alionana na Nabii Allah Musa, Musa ni wingu wa sita huko. Alionana na Nabii Allah Yusuf, kuonesha kwamba wewe usione jamaa zako, watu wa kwako, mulokulia pamoja, mulocheza pamoja, wamekufanyia zikimbi mpaka wakakutoa. Mwendani wako Yusufu hali ni hiyo hiyo, alitolewa na ndugu zake. Huyu alitaka kuuawa na ndugu zake waliozaliwa tumbo moja. Umeona? Na wewe katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usishangae, usione ni dini sana. Kuna watu kujia kukwambia ustadhi, da jamaa zangu bwana wanafanya ushirikina. Hiyo ndio sunna. Alifanywa Nabii Allah Yusuf, alifanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ami yake tu ndo alikuwa adui yake mkubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimkutamanisha na Nabii Allah Yusuf ili aone mambo aliyofanyiwa yeye na jamaa zake, na mwendani wako alitangulia huyu Yusuf kufanyiwa na ndugu zake tu, tena ndugu zake peke yake, gurupu katika ndugu zake. Ikiwa wao walikuwa ni mmoja mmoja katika jamaa yako, yeye huyu ni jamaa zake wote, hakuna hata mmoja alisimama kumnusuru Yusuf. Yote ni kumkhafifishia yale aliyokuwa akiyapata. Unajua wewe, Waswahili kuambia huwezi kuita ajui neema ya afya ila nani? Mgonjwa, au sio? Ukienda hospitali wewe ndio utajua una neema ya afya. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii safari alipopelekwa kuoneshwa na watu kama hawa na kulisoma darasa kama hili likamkhafifishia. Mimi nilikuwa nashangaa ami yangu yualifanyia vitimbi kama hivi, kumbe kuna mwenzangu huyu Yusuf amefanyiwa na ndugu zake 10 na ndugu zake 10 wamemfanyia mambo kama haya. Ya huyu makubwa zaidi. Akapambana na Idrisi kuonyesha namna gani alidhulumiwa, namna gani aliudhiwa, namna gani aliteswa, lakini mwisho wake warafa'nahu makana aliya, tulimuinua daraja, tukamuinua peponi, tukamuinua mbinguni. Mtume peke yake ambaye hana kaburi ardhini ni Idris. Idris hakupati kaburi lake duniani, hakuna, liko huko huko, tengea kaburi. Mwenyezi Mungu anena warafa'nahu makana aliya, hakuna. Ukiulizwa wewe lao ukapata siku nyingine wale wenye unga ni taifa, nani ambaye kwamba kaburi lake hakuna duniani? Mwambie Nabii Allah Idris peke yake. Ama Isa hayafa, Nabii Allah Isa hayafa, lakini ule amekufa. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe Idrisi, yule dharuba alizopata akasubiri, yule kuteswa aliyopata akasubiri, baadaye tulimnyanyua daraja mpaka tukamweka huku mbinguni. Na wewe ujue kwamba uyapatayo utainuliwa daraja. Akaenda akapambana na Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim, babu yake hasa, kuonyeshwa kwamba huyu dharubu alizopata kwa Namrud, kichapo alokipata kwa babake aliyomlea, akapata mtihani ndani ya nyumba yake, akatiwa motoni. Basi na wewe adhabu unazozipata, dharubu unazozipata, ukataka ukapigwa kwa mawe, wataka kukutoa, wakuwekea uchafu, wakufanyia hili na hili, subiri, utayapata aliyoyapata zaidi aliyoyapata babu yako Ibrahim. Na Nabii Allah Ibrahim alimpa zawadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nisalimia ummati wako, waambie kwamba hii ni pepo, mtanga wake ni wandisha, Na ukimeza kitu humea, na kumeza kwake ni kusema la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Wewe ukisema hivyo imezea mtende peponi. La haula wala quwwata illa billah ni zawadi iliyotoka kwa Nabii Allah Ibrahim. Tena akamwambia kwa maneno haya, nisalimie umati wangu. Nataka wewe ukisikia namna hiyo unene ala Ibrahim salam wa ala nabiyina assalam. Kisha wape zawadi, waambie kwamba hili pepo mtanga wake ni mwenye mbisha na mbegu yake ya kumeza ni la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ndiyo dawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alompa baba na mama waliokuja kushtaki kwa Mtume, mtoto wao ameshikwa, hawajui yuko wapi. Na leo imekithiri, utasikia amejisafia fulani, amejisafia. Ukikaa mara wa hajulikani, kwa majini kwa watu, serikali si wao, sijui nani si wao, sijui nani si wao. Wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, mtoto wetu ameshika, amepotea, hatumjui yuko wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wewe na mke wako. Mara ngapi? Akamwambia isiyokuwa na mara. Wale wakakithirisha, wakawa wamekaa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula saa zote saa zote saa zote saa zote, waleta la haula. Kitahamaka kabla ya alfajiri, usikia mtoto wao hubisha na utukuzie hayawani mbuzi tele. Wewe ulikuwa wapi? Asema mimi nilikuwa nimetekwa na makafiri. Walipokuwa wameniteka wakanifunga, lakini hawakunifunga vizuri, wakaingia katika kupiga pombe, wakanywa tembo likawashika. Mimi nikafanya fanya mpaka nikakokoa zile kamba, nikaona siondoke peke yangu, wao wamekunywa tembo mpaka miguu imewashika, nikasuka nao hayawani wote nikawa nao. Wala haula wala quwata. Hapa nimeambiwa kwamba mwenzangu na yeye pia ataka kutabaruku, yani bibi. Nimekumbuka katika kisa cha Miraji, kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibrili alirudi nyuma, akamuuliza mbona tena? Akamwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hapa ndipo pangu, wewe bado, mimi nikenda nitachomeka, wewe ukenda utapasua. Kwa hiyo bado kisa na kuna kuteremka nako pia kuna mazingatiwa makubwa zaidi, lakini kwa kuwa nimeambiwa kuna mwenzani wangu ya redi, ningeyajua haya ningemwambia yeo watakuwa yeye, kesho ungekuwa mimi. Wa Kiarabu wakasikiza Kiarabu, wa Kiswahili wakasikia Kiswahili. Lakini insha Allah taala, Mungu akituweka hai haishi mwakani, Mungu akituweka hai, tutaweka wiki ya kuzungumzia hadithatul Isra wal Mi'raj. Hiyo itakuwa kuhitimisha wiki nzima, tutaelezea tukio baada ya tukio. Tunaweza kushika tukio moja tu, maanake kuna namna ya kuwaona wenye kuzini, wenye kulalika, wenye kusengenya, wenye kuwata swala, wenye mmoja baada ya mmoja, ili kama siku ya leo iwe ndio kitabuhu misku. Na watakaozungumza Kiarabu na wao wataka wiki yao, watukue wiki yao, hakuna neno kullu, kila ikizidi ni kheri. Kwa hiyo mimi nitanyamaza hapa, nimwachie na yeye insha Allah taala. Kullu yuridu an yadli bidalwihi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie inshallah siri iliyopatikana na furaha iliyopatikana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi tuipate insha Allah taala. Dhiki zimetuenea, lakini hakuna mwenye kuzitatua ila ni yeye Mwenyezi Mungu, kama alivyomtatulia Mtume na sisi ni umati wake akatutatulia na sisi tupate istiqama katika kumfuata Mtume.